Wiki hii katika Kabumbu.
Nilikuwa natamani kumuona Blagnon na Mavugo akitoa ushindani wa kutosha kwenye safu ya ushambuliaji wekundu wa Msimbazi, Simba Sports.
Kwa namna ambavyo tuna mfumo wa kutafuta wachezaji, wakati mwingine ndio kitu ambacho kinaleta shida.
Wanashindwa kuwa wanafanya scouting kwa ajili ya kupata wachezaji wa kigeni wazuri wenye uwezo wa kuja kusaidia timu zao.
Leo hii tuna wachezaji kutoka Ghana, Ivory Coast na Burundi.
Wachezaji wengi wa kigeni wanaoingia hapa wanaingia kwa sifa kubwa sana, halafu kazi wanaifanya uwanjani ni ndogo.
Sasa inaonekana kama haina haja ya kumleta mchezaji wa kigeni,
kwa sababu wanaitumia Dar es Salaam Young Africans kama daraja za wao kukua na kwenda sehemu nyingine.
Wametafuta mahali pa kupandia na wameipata ngazi ya kupandia kule ambako wanataka kupanda.
Ni kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ni mwaka 2017 tunakutana kwenye show ya kwanza kabisa ndani ya Kabumbu Show kuzungumza kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Kumbuka leo tutakuwa tunajaribu kuangalia uwezo ambao unaonyeshwa na wachezaji wa kigeni. Ni kweli unatoa hamasa na changamoto ya kutosha kwa wachezaji wazawa. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga, lakini tunawapa fursa wazee wa kunogesha upendo. Vodacom, kazi ni kwako.
Baba, baba. Shikamo.
Marahaba.
Nataka kwenda kwa bibi.
Mtoto anatupa wakati mgumu. Hela yenyewe ilivyo ngumu. Ngoja ninunue bando, nimpigie mama nimfahamishe hatuwezi kwenda. Wow, ona, kila nikinunua bando napata zawadi kutoka Vodacom.
Baba, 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 nimeshaweka midoli yangu tayari.
Ah, kweli? Yes! Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda 1,000,000. Yes!
Tunaenda kwa bibi.
Tunaenda kwa bibi. Tunaenda kwa bibi. Wow, kila mtu ana zawadi kama sisi mama.
Ndiyo mwanangu, watu wananogesha upendo na Vodacom.
Vodacom inanogesha upendo. Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki.
Vodacom, power to you.
Baada ya Vodacom sasa, kama kawaida tunaanzia upande huu.
Ligi ya Vodacom Tanzania Bara inazidi kushika kasi hasa kwenye mzunguko huu wa lala salama, huku timu zote 16 zikijaribu kupambana kuzichanga karata zake vyema ili mwisho wa siku wawe kwenye mstari mzuri baada ya ligi kumalizika. Ukweli ni kwamba ligi kuu hivi sasa imekuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila mchezo utakaoutazama hakuna timu inayokubali kufungwa kirahisi. Pengine hii inachagizwa na maendeleo ya kila siku katika soka, kwani hivi sasa wachezaji wengi hujituma kwa kutambua kwamba soka limekuwa zaidi ya ajira katika maisha yao. Hata hivyo, jicho letu leo limejikita kwa wachezaji wa kigeni wanaoshiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo miaka ya hivi karibuni idadi kubwa ya wachezaji hao imeongezeka kwa kasi, na hii imetokana na kuvutiwa na hamasa iliyopo kwenye ligi hiyo, kwani ni moja kati ya ligi zenye mvuto mkubwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini inawezekana maslahi wanayoyapata pia imekuwa ni kivutio kikubwa, hasa kwa timu tatu kubwa na zenye ushindani mkubwa kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja, ambazo ni Simba, Yanga pamoja na Azam. Mara nyingi uwepo wa wachezaji wa kigeni kwenye timu yoyote huamsha ari kwa wachezaji wazawa na kuwapa nguvu ya kupambana kuhakikisha hawapotezi nafasi kwenye timu husika, na hata kwa maana ya kutaka kulinda nafasi zao kwenye timu ya taifa. Hapa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wachezaji wa kigeni kwenye timu kama za Simba, Yanga, Azam, Mbao, Stand United, Mbeya City, African Lyon, ni kweli wanatoa ushindani wa kutosha kwenye ligi yetu? Hili ndilo swali kubwa tunaloweza kujiuliza.
Bila shaka wapo ambao walikuja wakaonekana kuwa na viwango duni kuliko hata vile wanavyoonyesha wachezaji wetu wazawa. Hili kwa kiasi kikubwa limetokana na mfumo wetu mbovu wa utafutaji wachezaji. Lakini pamoja na baadhi yao kuwa na viwango hivyo duni, bado haiondoi ukweli kwamba wapo wengi waliofanya vizuri na kutoa changamoto kubwa kwa wachezaji wetu wazawa, hasa katika idara ya ushambuliaji. Ndiyo sababu katika miaka ya hivi karibuni hata ile zawadi ya kiatu cha dhahabu, kwa maana ya zawadi ya mfungaji bora, imekwenda zaidi kwa wachezaji wa kigeni kuliko wazawa, jambo ambalo limeleta changamoto kubwa kwa wachezaji wetu. Kubwa tunaloweza kulifanya ni kuhakikisha tunakuwa na mfumo bora wa kusaka wachezaji na wachezaji wetu waitumie hiyo kama fursa ya kujitahidi na kupambana ili kupata nafasi katika vikosi vya timu zao.
Wakati wetu bora sasa kuja kwenye mjadala ndio huu hapa. Edgar Charles na Imani Kevin Mbaga, kwanza niwatakie heri bora ya kutazama mwaka 2017.
Nashukuru sana na kwako pia.
Mambo yamekuwa mjara.
Mambo yamekuwa mazuri. Bila shaka.
Moja kwa moja tuingie kwenye mjadala wetu kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara, lakini leo tutakuwa tunajaribu kutupia jicho kwa wachezaji wa kigeni ambao wanashiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Maeneo mengi wanaamini kwamba unapokuwa na wachezaji wengi wa kigeni basi kidogo na wazao nao ni lazima wapambane na kuhakikisha wanafanya kazi kubwa. Mbaga, uwezo wa wachezaji wa kigeni unatoa hamasa kwenye hasa kwa wachezaji washiriki ligi ya Vodacom Tanzania Bara wazao?
Kwa baadhi ya vilabu yes. Kwa baadhi ya vilabu ni kwamba wanatoa hamasa kubwa, na kidogo wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwa sababu ya aina ya vipimo ambavyo tunaweza tukavitumia, kwa sababu tunatumia takwimu ili kupima mambo yote kwenye mpira. Huwa tunatumia takwimu kwenye namna ya kupima. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba kama ni mshambuliaji, maana yake tutapima kwa idadi ya magoli atakayoyafunga. Kama ni kiungo, basi tutaangalia wajibu wa kiungo. Kama ni kiungo cha chini, tutaangalia maana yake ni kwamba atakuwa amefanya tackling ngapi, atakuwa amefanya ameingilia mipira mingapi na vitu kama hivyo. Kama ni kiungo cha juu, pia tutaangalia namna gani ambavyo amekuwa akiichezesha timu, anatoa pasi za mwisho na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukiangalia kwenye baadhi ya vilabu tunaona ni kweli kwamba wachezaji wa kigeni wametoa hamasa kubwa au wamekuja kuleta upinzani. Ingawa kumekuwa na mjadala, kuna baadhi ya watu wanaoamini kwamba wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania wengi hawana viwango vya kutosha, lakini wengine ambao tunaangalia kwa jicho la tofauti bado tunaamini kwamba wana viwango vya kutosha. Kwa mfano sasa hivi Dar es Salaam Young Africans wanaonekana kwamba wachezaji wengi wa kigeni wanaocheza kwenye timu yao wameleta impact kubwa sana kwenye timu, kwa sababu wana magoli 39, lakini kati ya magoli 39 magoli 22 yamefungwa na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwa kiwango gani hawa jamaa wameleta hamasa kubwa ndani ya kikosi chenyewe cha Yanga.
Wameleta hamasa ya kutosha.
Lakini pia ukiangalia baadhi ya viwango vya wachezaji wa Yanga, ninaamini kabisa kwamba kiwango anachokionyesha Simon Msuva hivi sasa ni kwa sababu ya upinzani wa namba ambao upo kwenye kikosi chao. Lakini pia wachezaji wengi ambao wanacheza hata kwenye eneo la kiungo, kuna watu kama mtu kama Saidi Makapu, ninaamini kwamba ni mtu ambaye atakuwa anaendelea kujiimarisha kutokana na ugumu wa namba ambao anakutana nao kwenye eneo la kiungo kutokana na wachezaji wa kigeni waliopo.
Edgar, jitihada zinazoonyeshwa na wachezaji wazawa zinachagizwa labda na uwepo wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara?
Inategemea unaliangaliaje. Kwa namna moja au nyingine ni kweli kama alivyosema Imani, sitaki kurudia sana, lakini pia kwa namna nyingine inabidi uangalie hawa wachezaji ambao wanakuja katika ligi yetu ya Tanzania bara wanakuja kutafuta nini? Kama wachezaji wanakuja wanaifanya nchi yetu kama China mpya, kwa maana kwamba wanakuja kutafuta hela, maana yake ni kwamba hawaji kuongeza kitu chochote, hawaji kuongeza tija kwa wachezaji wazao. Lakini kama wanakuja kuitumia Tanzania kama njia ya wao kutoka, kwa mfano kama unatoka kwenye ligi ambazo ni ngumu au zina wachezaji wengi, kwa mfano kama mchezaji anatokea Ghana, anatokea Nigeria, labda katika ligi ya kwake anashindwa kupata namba, anataka aje Tanzania kwa vilabu ambavyo vinacheza michezo ya kimataifa, kwamba na yeye anaweza akaonekana akienda kushindana kimataifa, huyo atakuwa anakuja kuongeza tija. Unawaona kwa mfano kama alivyosema wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, nadhani ni moja kati ya timu katika hizi siku za karibuni ambazo wamefanikiwa sana kupata wachezaji wazuri wa kigeni, kina Donald Ngoma, Thaban Kamusoko, na kiwango chao kilivyo kikubwa huko ambapo naona, lakini bado unaona katika timu za taifa za nchini kwao bado wanapata tabu kupata namba. Kwa hiyo hawa wachezaji wanakuja kupambana, wanataka kuonekana Unaona wengi katika mechi za kimataifa wanapambana sana kwa sababu wanaitumia Dar es Salaam Young Africans kama daraja za wao kukua na kwenda sehemu nyingine, na hiyo inakuwa ina ripple effect, inawafanya wachezaji wengine wa kigeni wa ndani waweze kupambana zaidi. Kama alivyosema, mfano mzuri ni Simon Msuva, unamuona pia Makapu wanajaribu kupambana ili kuweza kufikia vile viwango ambavyo wachezaji wa kigeni wanavionyesha, na hilo limedhihirika hasa hata katika ukiangalia orodha sasa hivi za wafungaji bora katika top 10 kuna wageni wawili tu, si ndio? Tofauti na mwaka jana katika top 5 kulikuwa kuna Mtanzania mmoja tu, wakina Amissi Tambwe, wakina Kiza, wakina Donald Ngoma walikuwa wanaongoza, lakini sasa hivi unaweza kukuta ni watu wawili, tunadhani ni Tambwe pamoja na Donald Ngoma wapo katika top 10 ya wafungaji bora. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wapo wachezaji ambao wametafutwa kwa mfumo sahihi, wametafutwa kwa nia sahihi, na wenyewe pia wana nia nzuri ya kuja kucheza katika ligi yetu, wanaongeza tija, lakini wengine ni wanakuja tu kuchukua hela.
Edgar amejaribu mpaka kuzungumzia Young African, lakini upande wa pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club naona ni baadhi ya wachezaji wachache ambao kidogo tunaweza tukazungumza. Nilikuwa natamani kumuona Blagnon na Mavugo akitoa ushindani wa kutosha kwenye safu ya ushambuliaji wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Bado kumekuwa na shida kidogo. Unajua hili swala mimi kidogo naliangalia kwa namna fulani ya tofauti. Kwa namna ambavyo tuna mfumo wa kutafuta wachezaji, wakati mwingine ndio kitu ambacho kinaleta shida. Kwa mfano, unajua kabisa kwamba timu inapotaka kusajili mchezaji ni lazima kuwe na watu ambao ni professional, ambao wanaweza wakajua kwamba tunahitaji mchezaji huyu mwenye uwezo huu atakaokuja kucheza kwenye nafasi ya aina fulani. Kwa mfano, ninaamini kwamba mtu kama Mavugo tulikuwa tunamsajili kwa sababu ya jina lake, jinsi tulivyokuwa tunalisikia, nini alichofanya kwenye Kagame na vitu kama hivyo. Je, Simba walikuwa wanamhitaji kwa uwezo wake, na anapokuja kucheza anachezesha kwenye ile position ambayo yeye anaizoea kuicheza. Alivyokuwa anacheza Vitalo ndivyo atakavyokuja kucheza hapa. Ni nani atakayemshauri na kumbadilisha ili kwamba kama alipokuwa anacheza kule, kama kule alikuwa anacheza wide kidogo, nani atakayekuja kumleta ndani ya boxi, anakutana na timu ya aina gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviangalia. Hatuwezi tu kusema kwamba labda Mavugo uwezo wake ni mdogo kwa sababu ameshindwa kuperform anapokuwa hapo Simba. Sio kipimo sahihi kwa mchezaji yoyote ili kuangalia kwamba unaweza kumjaji kwenye uwezo wake kutokana na huo ukweli.
Nimeona kina watu kama kina Dani Sserunkuma wamekuja wakiwa na performance nzuri kwenye timu zao, lakini
Na wakati mwingine ni kwa sababu ya mapokezi pia ambayo wanakuwa nayo. Ni kitu naam, na hii ni ule mzigo, ile pressure ambayo unakutana nayo, kwa sababu nafikiri huku watu wanalaumu hivyo, lakini upande wa pili ukienda, yani kuna wakati mwingine shabiki huyo huyo ni shabiki wa Simba anamlaumu Mavugo kwa sababu ya kuto perform vizuri na anasema hatuwezi kumpa muda, lakini huyo huyo ni mshabiki wa Manchester United bado anakuambia Paul Pogba tutampa muda.
mbwembwe zile za mashabiki.
Sasa unajaribu kuangalia ni nini ambacho kinatokea kwenye
Twende kwa Edgar. Sifa zinakuwa kubwa sana.
Ni kweli kabisa. La kitu kibaya ambacho nakiona ambacho kinakuwa ni disadvantage kwa wachezaji ni kwamba tunapopata mchezaji wa kigeni tuna expect kwamba aanze kuperform haraka na yani tupate matokeo yake kwa haraka, lakini tulitakiwa tuwape muda. Kwa mfano tumeona mfano mzuri kwa Bosu, si ndio? Alipokuwa anaanza watu walikuwa wamuelewi, lakini muda unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa nzuri. Anasajiliwa Obrey Chirwa. Na nadhani huko alipotoka mwalimu alikuwa amemwangalia pamoja na wachezaji wenzake ambao amecheza nao, alikuwa anaonyesha ni mchezaji mzuri sana, lakini nadhani pressure imekuwa kubwa, tunataka aonyeshe uwezo wake mkubwa haraka sana, na mwisho wa siku anaonekana anakuwa flop.
Bado kuna mengi yanayokuhusu, lakini hivi sasa ni zamu ya Vodacom. Baada ya tutakuwa tunakuja kupitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook.
Baba, baba. Shikamo.
Marahaba.
Nataka kwenda kwa bibi.
Mtoto anatupa wakati mgumu. Hela yenyewe ilivyo ngumu. Ngoja ninunue bando nimpigie mama nimfahamishe hatuwezi kwenda. Wow, ona kila nikinunua bando napata zawadi kutoka Vodacom.
Baba, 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 nimeshaweka midoli yangu tayari.
Ah, kweli? Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda 1,000,000.
Tunaenda kwa bibi.
Tunaenda kwa bibi. Tunaenda kwa bibi. Wow, kila mtu ana zawadi kama sisi mama.
Ndiyo mwanangu, watu wananogesha upendo na Vodacom.
Vodacom inanogesha upendo. Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki.
Vodacom, power to you.
Bado na muda wa kutosha kunogesha upendo na mtandao wa Vodacom. Kumbuka huu ndio mtandao bora nchini Tanzania na wenye kasi zaidi kwenye internet. Hivi sasa tunapitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu, na moja kwa moja naanza na Agustino Bislile anasema baadhi uwezo wao unaridhisha, ila wazao walio wengi ni wavivu, hawataki kujifunza. Edgar.
Si kweli kwamba wachezaji wetu wote ni wavivu kujifunza, bali ni aina ya wachezaji ambao wanakuja, ni nini wanakileta ambao wachezaji wetu wanaweza kujifunza. Kwa wachezaji ambao tayari umeona kwamba profile zao zinaonyesha wamecheza mpira kwa muda mrefu. Kwa mfano Pascal Serge Wawa, unamwona ni mtu mwenye uzoefu, unamwona Mwanjali mtu ameshacheza kama Mamelodi Sundowns. Hawa ni wachezaji wachache ambao wanaweza wakawafundisha vitu, lakini wako lundo. Sasa hivi utaona lundo la watu wengi sana, wachezaji wengi sana ambao wanatoka nchi za Afrika Magharibi, wanakaa mitaani wengi, wanatafuta timu, na wenyewe pia hawana uzoefu mkubwa, hawana professionalism kubwa ya mpira, inakuwa vigumu kujifunza kutoka kwao.
Hamis Pachi anasema ngoja nifuatilie Simba, Yanga na Azam, wakirudi Zenji nitakupa jibu, maana muda mwingi mimi nilikuwa kwa Kanjibai tu na beti. Haya Hamisi. Wakati Emmanuel Ndainabo anasema ushauri wangu kwa wachezaji wetu inabidi wajitahidi sana, kwa sababu wachezaji wengi wa kigeni wanajitahidi, ndio maana wanapewa nafasi kwenye vilabu vyao. Baga.
Inabidi wajitahidi na mpira popote pale ni kupambana, kwa maana kwamba ni lazima upambane ili uweze kuonyesha kitu ambacho unakuwa na kwa sababu ili upewe nafasi maana yake ni kwamba kama pana mchezaji wa kigeni anacheza kwenye hiyo namba, siku atakapowekwa benchi na wewe ukija kuingia unatakiwa uonyeshe kile ambacho unaweza kukifanya zaidi yake yeye.
Tofauti na alichokuwa nacho. Mawazo Mabovu Kiwima anasema nionavyo mimi sio timu zote wanufaika na wachezaji wa kigeni. Mfano Simba, ukiangalia kikosi cha kwanza wanaoanza wengi wazao, wale wa kigeni wanakaa benchi. Hii ina maana kwamba wazawa wapo safi kuliko wa kigeni. Deus Wamsona anasema changamoto ipo kuwapa presha wapinzani, wanakaba mgeni mzawa anapata nafasi ya kufunga magoli, ndio maana utakuta wazawa wako juu kufumania nyavu. Wakati Oscar Wilson anasema sioni mimi chochote kutoka nje, bora tu tuwape wazawa nafasi, la sivyo tutakosa kwa kutumikia timu ya taifa, tabaki na Samatta pekee. Naam, haya ni maoni ya wadau wa soka ambao wameweza kupita katika ukurasa wetu wa Facebook. Kumbuka wewe ambaye umetumia ujumbe wako basi zinapita hapo kwenye screen yako kwa uzuri kabisa. Lakini kwa sasa tunahamia mtaani ambako pia wadau wa soka wanajaribu kutoa yakao ya moyoni kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza.
Nadhani wachezaji wa kigeni ni wadogo ambao ni wachezaji kweli unaonekana kwamba ni wa kigeni, kama Ngoma yule anafaa, Kamsoko anafaa kwa Yanga, alafu Chirwa sijamuona kwamba kweli ni wa kigeni, na huyu Zuru yule anafaa, na kwa Simba ni huyu nani Mafugo, hapana, labda manake nani huyu Kichuya ni sawa sawa kama wa kigeni.
Yanga ina wachezaji wa kigeni ni wengi, lakini ukiangalia nafasi za mbele zinazoshikiliwa vizuri, kuna namba zinang'aniwa na wa hapa hapa nyumbani. Kama tuna wachezaji wa kigeni wapo wengi pale Jangwani, lakini kuna nafasi zile ambao wengine walikuja kukava bado hazina umuhimu kwao. Kwa mfano tukiangalia mfano klabu bingwa mwaka jana tumeshindwa kwa sababu ya wachezaji wa kigeni kutokuwa na changamoto za kutosha, si ndio? Tukiwaangalia wenzetu wanachokifanya kipo sahihi, unakuta mchezaji wa kigeni anajua alichokifuata, lakini wachezaji wakishakuja Tanzania wanalizika na matokeo yao, wanakuja kiwango chao kinaishia hapa. Tukiangalia mbwembwe za Chirwa alizokuja na mpira unatuletea tofauti na vile tulivyotegemea. Sawa, namba yake anakuja kuchukuliwa na mtu ambaye haikustahili achukuliwe. Tukija mfano Simba napo wachezaji wa kigeni wanakuja majina kisha yanakuja mashati, yani kwamba mchezaji katangulia jina, yani baadaye linakuja shati. Tunategemea anakuja na kuja kucheza mpira, kumbe akuja kucheza show tu, si ndio? Mfano tukimwangalia Mavugo alivyokuja na jinsi alivyo sasa hivi hatuelewi.
La huyu hapa Blagnoni alivyokuja na jinsi alivyo hatuelewi. Nafasi zinachukuliwa watu kutoka Morogoro hapo, kutoka hapa Dar es Salaam, kama ukimwangalia Kichuya. Sasa inaonekana kama haina haja ya kumleta mchezaji wa kigeni.
Wachezaji wengi wa kigeni wanaoingia hapa wanaingia kwa sifa kubwa sana, halafu kazi wanaifanya uwanjani ni ndogo, tofauti na wachezaji wa ndani tuliokuwa nao hapa. Ukizingatia kama Kichuya anafanya kazi kubwa sana, hasa ukimwangalia kama Mavugo amekuja kwa sifa kubwa sana, lakini kazi yake anayoonyesha ni ndogo, haina ushirikiano na wachezaji. Anachokifanya na kijua mwenyewe. Sasa haina umuhimu wa kumpa hela nyingi ambapo kazi yake inaonekana ni ndogo. Yali tumsajili mtu ambaye mwenye uwezo kama Kichuya, tumpe mshahara mwingi kwa kazi yake kubwa ambayo anaionyesha uwanjani, na kweli changamoto ya mashabiki tunaiona na tunafurahi kutokana na timu yetu inafanya vizuri kuliko na mchezaji wa nje anatufanyia kitu ambacho hakieleweki.
Changamoto kubwa nyingi zinapatikana kwa sababu unajua, kwanza kikubwa tunaitangaza ligi yetu. Leo hii tuna wachezaji kutoka Ghana, Ivory Coast, na Burundi, wa Rwanda, sometimes mpaka wa Kongo. Kwanza inapelekea mvuto hata kuitangaza ligi yetu ya Vodacom. Hilo la kwanza. La pili, inapata changamoto ya wachezaji wetu wa ndani wa Tanzania, kwa sababu wachezaji wengi wa ndani watu wa kulizika. Akipata sifa leo bwana ajibu, kasifiwa, kesho kwenye magazeti, basi biashara imeisha. Lakini kile ule uwepo wa ugeni ndio inapelekea changamoto wachezaji wetu wa kibongo kupata hamasa ya kuamka kujua sasa ligi inahitajika hivi. Na leo unaona hata ushindani kwenye ufungaji. Japo Simba kule kuna wachezaji ambao kina Kichuya hapo juu kwa magoli, lakini unaangalia hata Yanga Afrika huko jinsi gani wageni wanashindana na wenyeji. Kina Ngoma, kina Hamisi Tambwe wanashindana katika ule uwiano wa ufungaji. Kwa hiyo kikubwa hapa hawa uwepo wao ndio unapelekea hata ligi yetu nasi kupata msisimko.
Niwashukuru sana wadau wetu wa soka ambao mnatupa nguvu kubwa sana ndani ya Kabumbu Show kwa maoni yenu murwa kwa siku ya leo. Lakini sasa tunarudi tena hapa kujaribu kumalizia kile ambacho tunakizungumza. Mbaga, unafikiri nini kifanyike sasa ili tuone kama maeneo mengine ambavyo jitihada ambazo zimekuwa zikionyeshwa na wachezaji wazawa na wageni wakati fulani zinashabiana, au wakati mwingine wazawa wanatoa changamoto zaidi hata ya wachezaji wa kigeni?
Kitu kikubwa cha kwanza kabisa ambacho nakiangalia ni kubadilisha mfumo wetu wa namna ya kutafuta wachezaji. Tuachane, nilishai kusema siku nyingine na naweza nikarudia tena. Tuachane na kamati za usajili ambazo zinakwenda kufanya usajili bila kufuata weledi, lakini pia vilabu vijue namna ya kutumia fursa. Yaani wale wageni wasitufaidishe tu kwenye namna wanavyocheza kiwanjani. Kwa mfano, kuna kitu nilikuwa najiuliza, jezi namba 8 ya Dar es Salaam Young Africans ambayo anavaa Haruna Niyonzima, kama tungekuwa na mfumo sahihi wa uuzaji wa jezi, hii jezi ingeuzwa kwa kiwango gani Rwanda, ambako huyu ni captain wa timu ya taifa na ni mtu kipenzi cha mashabiki wengi wa pale Rwanda. Kwa hiyo kama klabu zikiweza kuona namna ambavyo inaweza kutumia wachezaji hawa kwa namna yote ya kuingiza faida kwenye klabu, lakini pia kwa namna ambavyo wanaweza wakasonga mbele kwenye michuano mili, basi ninaamini kabisa kwamba tuna mambo mengi ya kufaidika kutoka kwa wachezaji wageni.
Edgar,
Kwa haraka kwanza nikosoe mambo ambayo nimeona ni mabaya katika usajili. Moja, nadhani tuache kusajili wachezaji kutokana na Kagame Cup. Yaani unamwangalia mtu katika mechi tatu unamsajili.
kwenye mashindano, yes.
Pili, tuache kusajili wachezaji kwa sababu mtani au mpinzani wako anamsajili. Watu wanamleta Mbuyu Twite, kesho anachukuliwa. Imetokea sawa kwa Simon Sserunkuma, nadhani pia aliletwa na Yanga, anasema akaishia anaenda kuchezea Simba. Au pili, anakuja mchezaji then anakuambia tumlete mdogo wake au kakake. Hivyo hivyo ni mmoja kati ya vitu vibaya ambavyo nimeviona. Lakini katika kushauri kwenye positive ni kwamba wachezaji wa kigeni hawapingiki, wanasaidia klabu kama klabu kama alivyosema, tukifuatilia mauzo ya jezi kama ya Niyonzima ambavyo wanapendwa katika nchi yake, lakini pia yanasaidia kibiashara. Leo hii tunaona watu wa nchi nyingi za nje ya Tanzania wanafuatilia ligi yetu kupitia Azam. Azam wananufaika kwa sababu wachezaji wao wanakuja kucheza katika ligi.
Tuje kwenye michezo ambayo imefanyika wiki hii, alikuwa Vodacom Tanzania Bara wiki iliyopita. Stand United anapokea kichapo kutoka kwa Toto Africans. Baga.
Stand United nafikiri Edgar alisema kitu kimoja hapo kwenye kipindi kilichopita. Alisema yeye hawaamini Stand kwa sababu toka alipoondoka Patrick Lewis ni kama ile grafu yao ni kama inaendelea kushuka, na ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Toto Africans ambao wanataka kujiondoa, wanataka kujinasua kwenye eneo la kushuka daraja, wametafuta mahali pa kupandia na wameipata ngazi ya kupandia kule ambako wanataka kupanda. Na Stand asipoangalia walianza vizuri sana, lakini wanaweza wakajikuta dakika za mwisho wanakuja kupambana ili wasije wakashuka daraja, wakati tusingetegemea msimu huu ya wakute hayo.
Mwadui yeye aliweza kushinda, alimfunga Kagera Sukari, lakini Edgar alikuwa anajaribu kutazama mchezo wa Mbeya City na Mbao. Mbeya City anaibuka na ushindi wa mabao 3.
Mimi kwa kusema kweli sitaki kuzungumzia sana mchezo wa Mbeya City kwa sababu Mbeya City wako vizuri zaidi kuliko Mbao ukiona. Lakini mchezo wa mwanzo ambao uliusema wa Mwadui pamoja na Kagera, niliona kuna kitu ambacho nilikiona sikukifurahia, nadhani hata mtangazaji wa ile mechi alikuwa hajakifurahia.
Na Kagera.
Mwadui walianza kufungwa, kipindi cha pili wanaingia wanajaribu kutafuta goli, mistake ambayo wanaifanya mabeki wa Kagera, mwalimu alikuwa ameaona, mwalimu Mecky Maxime akawa anawaambia wachezaji wake kwa kucheka kwamba mnamwachaje mchezaji anapita? Kosa lile lile inatokea faulo, anapita tena, nadhani alikuwa na Solo Cholo, anaingia, anapiga V, wanarudisha Mwadui, wanakuwa level na baadaye wanaweza kupata ushindi. Anamwambia, mimi kwa kusema kweli sikufurahia kuona mwalimu anafurahi mabeki wake wanafanya kosa na kosa lile lile linawahukumu. Kipindi wakati wanafanya makosa alikuwa anacheka, lakini kipindi wanafungwa goli nadhani alikuwa ni Juma Kaseja aliupanchi mpira uliingia kidogo akauvuta, akawa mkali, unamuona anaenda kabisa anamlaumu, wakati ule ukali angeweza kuutumia toka mwanzoni na Kagera wangeweza kumaintain ushindi wao.
Okay.
Na nafikiri mimi nilisema kwamba hii mechi itaamuliwa na uzembe wa Kagera.
Sasa
Siku ile ya mara ya mwisho nilisema kwamba Kagera wataamua hii mechi ambao wanataka kufungwa au wanataka kushinda.
na ndio ambacho kimetokea.
Kwa hiyo nafikiri waliamua kufungwa pia.
Okay. Leo kwenye nafasi ya mgeni wa wiki tunazungumza na Joseph Kanakamfumu, naye ni mwalimu wa soka huyu, anajaribu kuzungumza kuhusiana Ni wakati wa mgeni wa wiki Joseph Kanakamfumu, mwalimu wa soka ambaye naye pia anazungumza kuhusiana na mjadala wetu.
Naam. Ya mmoja kati ya walimu wasomi nafikiri.
Uwepo au ujio wa wachezaji wa kigeni una faida kubwa kwa ligi ya Tanzania. Toka wameanza kuja wachezaji wa kigeni, angalau kuna vitu ambavyo nchi kama Tanzania imefaidika navyo, na hasa kwa upande wa wachezaji. Kama mtakumbuka kwamba kabla wachezaji wa kigeni kuanza kutambuliwa, nadhani iko kwenye 2008, walipoanza kuja wachezaji wa kigeni wakaanza kuingizwa kwenye mikataba, na hiyo mikataba iliwasaidia hata wachezaji wa Tanzania ambao ni wazawa kuingia kwenye mfumo huo, na TFF ikaamua kuingiza swala la mikataba kama ni moja kati ya vitu muhimu sana vinapofanyika usajili. Kwa hiyo hiyo ikasaidia kwa kuamsha ile hali ya professionalism. Lakini wamekuwa wakileta wachezaji wengi wa kigeni, wapo ambao wamefanya vizuri na wapo ambao kwa kweli hawakufanya vizuri, na hiyo yote inatokana na jinsi viongozi wetu wa vilabu wanavyokuwa na wanashindwa kuwa wanafanya scouting kwa ajili ya kuwapata wachezaji wa kigeni wazuri wenye uwezo wa kuja kusaidia timu zao. Kwa sababu ili upate mchezaji wa kigeni ni lazima uwe umemfuatilia kwa muda mrefu kwenye ligi yao, anafanya nini na ana faida gani kwenye ligi yao, ametoa nini, labda yuko kwenye timu ya taifa, na hata kama hayuko kwenye timu ya taifa lakini ana kiwango gani cha kuchezea timu ya taifa. Labda kutokana na labda mtu anatoka Ghana, sio rahisi mchezaji wa Ghana akaja wa taifa akaja Tanzania kucheza ligi, lakini angalau ana kivigezo fulani ambavyo vinaweza kumsaidia. Kwa hiyo wamekuja wachezaji wengi tumewaona, na ukiacha huko nyuma ambao walikuja wakina Jamba na wengine wengi ambao viwango vyao akina Musombo hawakuwa, akina Papando hawakuwa kwenye viwango vizuri, lakini angalau baada ya watu kuwasema sana viongozi, kuna mabadiliko ambayo tumeanza kuyaona.
Na asante sana Joseph Kanakamfumu kwa kuweza kutoa maneno yenye busara. Nafikiri wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa kuna kitu wamepata kutoka kwako. Na nafasi hii sasa ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuchukua muda kuitazama Kabumbu Show. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga, lakini Vodacom ndo ametuwezesha sisi katika kipindi hiki. Tunakuacha na mchezaji wa wiki.
Mi kwa jina naitwa Jafet Vedastus Makalai, ndio jina langu. Kuanzia kucheza mpira mimi nianzia mchangani, nianzia kucheza mtaani tu hivi, kucheza mpira ambao yani ulikuwa sina kama malengo nao, nilikuwa tu mchezo tu wa kucheza kujifurahisha. Mwalimu ambaye aliniconvince mimi nicheze mpira alikuwa anaitwa Almas Moshi Almas. Ndo hiyo timu ndo baadaye alinichukua kama ameniweka kwenye timu yake kama ndo ananisimamia. Kwa baadaye kucheza cheza sana, nimecheza cheza sana pale. Kwa baadaye kwa kuna academy moja ipo Mwanza inaitwa TSC. Ndo waliniona kwa kupitia timu hiyo ambayo Almasi baada ya kunichukua kuwa naye. Ndo nikaenda kwenye academy hiyo. Ndo nimekaa pale academy hiyo. Kuna nakumbuka alikuwa alikujaga wazungu wakakama ndo wataka kuidhamini. Tukaendaga Ujerumani.
Yani ndo tulivyoenda Ujerumani tumekaa kule, yani ilikuwa imeenda kama kuna mashindano tulikuwa tumeenda kucheza. Baada ya kurudi mimi nikaendaga Simba. Simba wakawa wamenichukua kama Simba B tu nilienda. Nika kama Simba B nimecheza cheza sana. Nika kuna timu moja nikaenda kucheza gari ndo Lipuli ipo Iringa. Baada ya kucheza hiyo Lipuli Iringa nikarudi tena Mwanza. Mwanza ndo nikasajiliwa Toto. Toto ndo nikacheza cheza Toto ndo nikaja Kagera wakaniona ndo wakananyia wakawa wamenisajili. Sasa hivi ndo nipo Kagera. Siku moja nakumbuka tuko tumeenda kucheza mechi ilikuwa ni mechi ya FA. Tuko tumeenda kucheza nao, wale ni wapinzani wetu sana Geita wale. Geita Gold Mine ndio inataka kupanda daraja hii baada ya kuwa wamenani wakawa wamepanda mbao. Hiyo nakumbuka tulikuwa tunacheza mechi hiyo, mechi ilikuwa ngumu afu ilikuwa ina tension kwa kila mtu, yani kwa wachezaji mpaka mashabiki. Siku hiyo nakumbuka kuna kitendo kipa alindushia mpira kuichukua, baada ya kumrudishia kipa yeye kumrudishia ule mpira akaja akauchukua mtu mchezaji wa Geita akauchukua ule mpira akaenda akafunga, yani kaonekana kama mimi nilikuwa nimepewa hela. Kile kitendo yani kikikumbukaga leo inaniumaga sana, nilitamani mpaka hata mpira hata niache. Maana maneno yalikuwa yapo mengi, afu walikuwa wanaongea maneno sio mazuri, yani mashabiki wanani wakasema au mtoto wa Mwanza utakuwa amempa hela. Yani kile kitendo ndo kiliniumaga sana kwa kweli kwenye mpira, yani siwezi kukisahau kile kitendo. Nakumbuka nacheza Simba B pale, maana kipindi mimi naenda walikuwa wananichukulia tu ni mchezaji wa kawaida. Nakumbuka siku moja nilifunga goli mawili, afu tulikuwa tunachezaga na Ashanti wale. Tulicheza nao Taifa, nakumbuka ilikuwa maana sisi tulikuwa tunachezaga mechi saa 8 kabla timu kubwa kucheza. Nikafunga goli mbili, yani kile kitendo tu mpaka leo nakumbukaga, natamani tena nifunge vile, yani maana watu walikuwa wapo wengi afu nikafunga, ni da nijisikia fresh kweli.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.